Ati wanapiga magari ya Rigathi Gachagua mawe, ati Rigathi Gachagua asikuwe na mkutano Meru.
Ashindwe huyo, ashindwe huyo. Fire si fire,
Mimi nataka kuambia huyu mtu wa sauti ndogo huyu kama mama,
fire si fire.
Freedom of movement.
huyu mtu wa sauti ndogo kama mama aheshimu Rigathi Gachagua.
Soprano. Kabisa.
Rigathi Gachagua ndio kiongozi ya Mount Kenya, na kiongozi wa Mount Kenya ako na sauti kama ndume, si sauti ya
Ah, sita bana.
Kabisa kabisa
mwanamke. Hata huyu mtu huyu anaitwa Kithure Kindiki, hata akiongea hata mama haezi stuka.
Hata kuwa kwa ballot paper.
kabisa,
Rigathi Gachagua ndiye alikuwa kwa ballot.
Unaona, mtu mwenye alikuwa kwa ballot paper ni
Ni Rigathi Gachagua.
hatumtambui kabisa
Rigathi wa Gachagua. Huyu ana lecture Rigathi Gachagua as who?
Bwana. Kama nani?
Rigathi Gachagua was elected by the people of this country.
Kabisa, tulimchagua.
You should respect Rigathi Gachagua sababu hata hiyo kiti yenye unakalia it is courtesy of Rigathi Gachagua.
Kabisa, sio mkufu,
Wewe Kithure Kindiki, hakuna kura uliletea William Ruto.
Na without Rigathi
hakuna.
Mwenye alileta kura kwa William Ruto ni Rigathi
Gachagua Ruto angekula.
Riggy G
wa Gachagua.
Gachagua.
kabisa.
Kutoka
Heshimu Rigathi.
Rigathi Gachagua.
Now I want to tell the people of Mount Kenya, you must be behind Rigathi Gachagua
Mlima Kenya.
Kabisa.
so that watu waheshimu. Sai watu wanawadharau sababu mlikubali Rigathi Gachagua apigwe nje. Sasa nimeona kuna mtu mwingine ametumwa na rais kwenda kule Meru kuzuia ati Gachagua asiende kwa kanisa, ati ananunua a full deputy president, mtu ananunua magoons kwenda kuvunja magari ya watu. Shame on you, Kithure Kindiki.
Shame on you, Kindiki.
Sema ni bwana Pierre Mama.
Shame on you. Wewe ni Kithure, wewe ni deputy president gani? President goon. Mimi nataka kusema hivi, nyinyi mnajua hii Nairobi, Bazu power,
Power,
Power!
Bazu power, James Gakuya power.
Power! Power!
power.
Sisi tunajua hii Nairobi kwa ya kwamba kiongozi ambaye ataongoza Nairobi ni James Gakuya.
James Gakuya kabisa
Gakuya.
Hatutakubali tena,
Azu.
kabisa,
hatutakubali tena Nairobi iendelee kupelekwa,
Tumechoka na uongozi wa heri tuchukue mzee.
na maji.
iendelee, mvua ikinyesha maji inapeleka watu.
Watu wanasombwa na maji.
We elected an incompetent governor in Nairobi called
Tuko na 28.
Kabisa.
Sakaja. Sisi kama wana Nairobi tumeamua kwa kauli moja kuwa ya kwamba James Gakuya achukue
Gakuya Bazenga.
Gakuya.
ugavana, tusonge mbele.
Nairobi.
Kabisa.
Na nyinyi mnajua kuwa ya kwamba hii Nairobi, si Nairobi ilikuwa na Kidero,
Gakuya.
Ukweli.
akapanda nyasi akapotea, si ni ukweli?
Eh.
Si hii Nairobi imekuwa na Mike Mbuvi Sonko,
Kwa na Sonko.
Eh.
Kuna
Akacheza mbaya,
akacheza mbaya akakuwa impeached,
Akamwaga mafu
sasa
akarushwa.
si ni ukweli?
akaenda. Eh.
tulichukua mtoto wetu.
Saa hii tumechukua mtu mwingine hakuenda shule,
Mafi.
Eh.
anaitwa Sakaja.
Eh.
Siku hizi kazi yake ni mbwekse mbwekse mbwekse
Ni kuvuta bagi na kusema
Mbwekse mbwekse mbwekse.
mbwekse.
boxer aende.
Ati nasikia siku hizi mbwekse ndiye inatoa maji kwa barabara, ati mbwekse ndiye inaleta maendeleo Nairobi.
Ndio.
Kazi yetu amepea Marion Naipea.
Aende.
Sisi hatukuchagua mbwekse, tulichagua maendeleo.
Aende. Maendeleo.
Maendeleo.
Na mimi nawauliza, huyu James Gakuya akiwa gavana wa Nairobi, si mnajua kuwa jamii ya Wakikuyu ni wanabiashara Nairobi?
Nairobi itanyoroka.
Wao ndio wenye biashara Nairobi.
Yes.
Kabisa, wenye Nairobi.
Sasa tukichagua huyu James Gakuya, si vijana watapata kazi?
Maendeleo tutapata kabisa.
Lazima.
Sababu wale watu wako na makampuni hii Nairobi, si ni Wakikuyu?
Eh.
Wale watu wako na manyumba hii Nairobi, si ni Wakikuyu?
Eh.
Wakikuyu.
Sasa mimi nauliza, kwa nini tuna make mistake ya kuchagua viongozi ambao hawana kitu Nairobi?
Waende.
Si waende
Waende.
Waende.
tuchague watu ambao wako na mali ya Nairobi
Lazima.
Kabisa.
na wanajua maendeleo ya Nairobi.
Eh.
Lazima.
Hata hii maneno ya sewerage, sababu James Gakuya ni mkaaji wa Nairobi, anaelewa Nairobi mzuri, na kila ward James Gakuya amesema ataandika vijana 20,000.
Eh. Eh. Mzuri.
Imagine,
Eh.
Hey!
kila ward, kila ward
Hey!
Eh.
Hey!
Huyo ni Bazu.
20,000 vijana.
Eh, huyo ni Bazenga, huyo ni Bazenga.
Hawa vijana ni wa kuhakikisha kuwa ya kwamba sewage haingii kwa manyumba ya watu,
Eh. Ah, Bazenga, Bazenga,
Hey!
kuhakikisha kuwa mitaro yote imefunguliwa.
Bazenga.
Mimi nauliza, si vijana watakuwa kazi?
Hey!
Watakuwa sawa.
Hakuna mtu atakosa kazi.
Huyu James Gakuya pia amesema soko zote ambazo ziko Nairobi zitatengenezwa zikuwe modern market.
Eh. Eh. Hapo sawa, Bazenga, Bazenga, Bazenga.
Mimi nauliza, si wamama watakuwa kazi?
Tutakuwa kazi.
Si 24 hours?
Tutakuwa kazi.
Na amesema ataweka light kwa hizi barabara zote, kwa hivyo hakutakuwa na nafasi ya waizi.
Eh. Eh. Kabisa. Huyo ni Bazenga, Bazenga, Bazenga.
Mimi nawauliza, huyu Ngumi Mbwekse anaweza fikiria hivyo?
Hakuna.
Hawezi.
Si huyu ni maziwa lala? Si tuchague mtu ambaye ako na akili?
Namelala. Aende.
Ukienda kwa ofisi za Sakaja unapata wasichana matako kubwa kubwa ndio wameandika kwa ofisi. Mtu
Eh.
Ala.
kama Marion Naipel, a prostitute, mtu Pornography.
Eh. Eh. Mm.
Bazu anaweza hawezi.
Sasa ndio mimi nataka kusema, wewe James Gakuya,
Bazu anaweza hawezi.
Mm.
wewe tutakusukuma wewe cha lazima, na ni
Kabisa.
Kabisa.
Zima.
lazima ukuwe gavana ya Nairobi, na tutakunyorosha viboko.
Tutakuhesabu kwa lazima. Eh.
Ukijaribu kupiga kona kiboko, ukijaribu kiboko mpaka ukuwe gavana ya Nairobi.
Tunakung'oro.
Ndio Nairobi ikuwe Nairobi mzuri, Nairobi waache kuhangaika.
Nairobi. Mzuri. Kabisa.
Na mnajua hii Nairobi isipokuwa na James Gakuya tutaendelea kusafa, haitakuwa Nairobi.
Eh. Mm. Tutasafa kabisa.
Ambia Madimpo ajipange, aende na hii maji,
Anaenda, anaenda, anaenda.
So
Anaenda na maji.
aende na maji.
huyu mtu anakuanga na shimo kwa shavu, aende hiyo shimo yake ikisiwe na wanawake huko.
Wewe anaenda na maji, anaenda na maji. Anaenda na maji.
Sisi hatukuchagua mshimo kwa shavu. Asanteni sana.
Ah, we Mbwekse anaenda na maji. Asanteni sana.
Wacha mimi niongee hii peke yangu tu. Wacha niongee hii peke yangu tu. Bwana, dakika moja ni wana.